The end of it.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo imekuwa ni siku ya kipekee zaidi kwenye upande wa maisha ya ALIKIBA, I mean the king of Bongo Flava nchini Tanzania, Ali Salehe Kiba almaarufu kama King Kiba. Na hii yote imetokea mara baada ya ALIKIBA kuweza kuitumia nafasi ya ukurasa mama zaidi ule wa Instagram akuweza kumpongeza mtoto wake ambaye amempata pamoja na mrembo ama mlimbwende kutokea nchini Kenya, na akaamua kuandika ujumbe mzito, lakini pia bila kusahau picha ambayo inamuonesha mtoto ambaye amempata na mrembo huyu ambaye sasa hivi ndo tunasema ni baby mama wake, ndo ini mkali ya nyongo. HAS_BILLION, ninakusogezea story kamili kwa namna ambavyo imenifikia, zikiwa ni dakika kadhaa ambazo zimepita, lakini pia nakusogezea kile ambacho kimejiri kwenye mitandao ya kijamii ili wewe pia uweze kufahamu ni nini ambalo liko ndani ya hii posti. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea hapa ndani ya HB TV, of course mimi naitwaga HB HAS_BILLION, I mean HAS then BILLION has a billion, na kazi yangu mimi ni kukusogezea update zote ambazo zinakuwa zinajitokeza Tanzania, lakini pia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naomba tusogee pamoja twende tukasikiliza story kamili kwa namna ambavyo ALIKIBA amekusogezea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ikiwa ni siku mpya kabisa, siku ya Jumatano katikati ya wiki, kwa mjibu wa ratiba jinsi ambavyo tumekuwa tukizihesabu kuanzia siku ya Jumatatu, siku za kazi nchini Tanzania, kwa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Hapo kwenu nyie ambao mnapatikana nje kabisa mwa bara la Afrika, sijajua nyie mnaionaje, watu wa Oman, Saudi Arabia, Kuwait. Lakini pia kwa wale ambao mnapatikana katika mabara ya Amerika, najua nina watu wengi sana hapo Amerika Kaskazini, Amerika Kusini pia. I know huenda siku yenu bado haijachange ama tayari imeshasogea na kuwa siku nyingine, siku ya Alhamisi. E bwana, kwetu hapa Afrika Mashariki, especially Kenya na Tanzania, msanii mkubwa kutokea katika recording label ya Rockstar 4000 ambayo inafahamika kama Kings Music, lakini pia mfalme wa mziki wa Bongo Flava kwa mjibu wa mashabiki ambao wameshaamua kumtunikia hilo, japo sio kila mmoja of course. Lakini pia ALIKIBA mwenyewe jinsi ambavyo amekuwa akijiita kama King, yani official ALIKIBA as King Kiba, ametumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kuweza kuposti picha ambayo ni ya mtoto wake, mmoja kati ya vijana ambao huenda wakaja kuwa tishio la miaka kadhaa inayokuja kutokana na namna ambavyo ameamua kumlea na namna pia ambavyo ameamua kumwandaa na future ya kwake mwenyewe bila kutumia kiki wala skendo ambazo hazina maana kwa upande wa ALIKIBA. Ukiangalia kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, zikiwa ni dakika chache ambazo zimepita, ALIKIBA amemposti mtoto wake akiwa na tabasamu moja zito, lakini hata hivyo ameweza kumweka kwenye mwonekano mmoja sawa sawa, mwonekano ambao kila ambaye anapita kwenye huu ukurasa wa Instagram ni lazima aseme neno ambalo ni la kumfariji, la kupendezwa na kile ambacho kimewekwa, lakini pia ni lazima aseme kitu kwa ajili ya kumtakia baraka huyu mtoto wake ambaye alimpata na mrembo kutokea nchini Kenya. By the way, ukiangalia picha kama ambavyo unaweza kuwa unaiona hapa kupitia ndani ya HB TV, inaonyesha mtoto ambaye amelelewa kwenye maadili ya kidini zaidi, mtoto ambaye amevishwa na kiukweli kabisa mavazi yake yanaonekana kuwa ya staha, kwa namna moja ama nyingine, especially tunapokuja kwenye misingi ya maisha ya Alikiba pia ambaye amekuwa akijiweka kwenye huo mfumo. Kuna time hapa napigaga story na warembo wangu ambao nimebahatika kuwa nao hapa, especially Miss Billion, nakwambia moja kati ya vita ambavyo vinamfanya mpende Alikiba ni kutokana na namna ambavyo ameamua kujiheshimisha miongoni mwa watu wengine, especially kutokana na muonekano ambao amekuwa akiumaintain zaidi. Haunaga doubt you. Na nakumbuka pia ubalozi mmojawapo wa Italy back in the days, hata mwezi haujafika of course, waliweza kumuita na kuamua kumheshimisha kwa kumpa moja kati ya tour ambazo ilibidi azifanye nchini Italy, akiwa ni moja kati ya vijana ambao waliitwa kutokana na muonekano na namna ambavyo maisha amekuwa akiendesha. You can imagine, eh? So Alikiba ameamua kumaintain the same thing pia kwa mtoto wake na kuamua kumvisha ni balagashia, I guess mashehe wangu, lakini pia maostadhati mnaweza mkaniambia kwa namna ambavyo amekuwa mkitumia haya majina ama misemo kwa especially imani yako wewe ya kidini zaidi. Lakini kwa kile ambacho kinaonekana hapa, anaonekana kumvisha kofia ambayo ni ya staha kabisa ya maadili ya dini ya Kiislamu, lakini maadili ya tamaduni ambazo zinapatikana mashariki mwa moja kati ya bara kubwa zaidi la Ulaya, lakini pia moja kati ya kingdom fulani hivi ambazo zina watu wenye imani moja nzuri zaidi ya kidini, especially imani ya dini ya Kiislam. Lakini pia anaonekana kumvisha vazi ambalo ni la mfumo wa kanzu safi kabisa, yani kanzu ambayo amempigilia kabisa na mkanda katikati, kama ambavyo unaweza kuwa unaiona hiyo picha, kama sehemu mojawapo pia ku appreciate kile ambacho yeye ameamua kukifanya kwa ajili ya kiumbe wake ambaye amejaliwa kuwa naye. Ni kiumbe wa Mungu, lakini amejaliwa kuwa naye yeye kama Alikiba. Na katikati tunaonekana kama kuna vitu ambavyo ni vya thamani kidogo ambavyo unaweza kuwa unaviona, lakini pia anaonekana mtoto amekalishwa vizuri kwenye sofa jeupe ambalo limenakshiwa vizuri kwa maua kadhaa kama ambavyo unaweza kuwa unayaona pia hapo nyuma. Ni baadhi ya vitu ambavyo ni vya muonekano wa mtoto wa Alikiba. Lakini hata hivyo Alikiba anakuambia huyu sio mtoto tu, huyu ni shehe wake, yani ni Shehe Kenyan, Shehe Keyan, yani K E then Y A A N. Akaweka alama pia ya kopa kama love kwa mtoto wake, kama sehemu pia ya appreciation kwa kila ambacho Mungu amemjalia kuwa nacho, lakini pia anajivunia kuwa nacho. Ameandika Shehe Keyan, then akaweka alama ya kopa kama sehemu ya appreciation, na then akaji hashtag kwa jina ambalo nimekutajia mwanzoni kabisa. Yeye anajiita King and of course ni legend moja mkubwa zaidi kwenye mziki wa Bongo Flava. Tukiachana na masuala ya ushabiki na masuala ya ushindani, ukisema namshindanisha of course na baadhi ya wasanii wengine unaweza kusema ameshapotea. I don't know. Kwa upande wako unaichukuliaje hiyo? E bana, mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogezea story hiyo kamili, lakini kwenye upande wa comment section watu wamezungumza mengi zaidi. Unaweza usiamini, ndani ya dakika chache ana comment zipatazo 1836. Can you imagine? Ni moja kati ya watu ambao wanapendwa kwa kweli. Alikiba sijajua kwamba alizaliwa na nyota gani ama alizaliwa mwezi gani, ili na wewe pia ambao unanisikiliza right now niweze kukujoin na king, yani na wewe you are the future king, you know what I mean, like that way. Watu wamesema maneno mengi zaidi kwa njia ya comment. Kwa mfano hapa nikijaribu kupitia kwenye comment kadhaa za watu ambao wameweza kuandika, e bwana, kila mmoja ameandika kila ambacho anajisikia yeye kuongea. Mwanzo kabisa wa kwanza ni Sud Brown, mbea wa jiji, mbea wa Bongo, mbea kutokea jijini Dar es Salaam. Anakuambiaje? Kama umekipenda hashtag kitoto cha Shilawadu hiki laki hapa, then twende sawa, it is fire, then tunapita kama upepo, hakuna kingine. Sudi Brown kwa upande wake yeye amepita na comment kwa namna kama hiyo, lakini hakuwa peke yake. Watu ni wengi mno ambao wamekuja pia kwa namna moja ama nyingine, na wao wakachia comment zao kwa vile ambavyo alikuwa anaona like yeah, we must say something here. Mwingine anajulikana kwa jina la Ahmad TV, yeah baba Kiba Junior akaweka alama za kuonesha power na akasema bwana, nakukubali sana. Mamirincho 26 mrembo anasema kama unamwombea mtoto huyu kila la heri, Kama mimi basi naomba like yako hapa, then wachawi mta comment pia. Moja kati ya watu ambao wamecomment pia kwa namna moja ama nyingine, Rosalie, mrembo tokea Tanzania, mrembo ambaye amekuwa ni mwimba mziki fulani hivi wa kigumu, lakini pia mrembo ambaye amekuwa na maisha kitofauti. Goddess kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile kubwa ya Instagram, akiwa na followers wapatao 993,000, amekuja akachia love akaondoka, akaja pia akaachia love akaondoka, na zote ni ishara za kupendezwa na kila ambacho Alikiba amekifanya kwa ajili ya mtoto wake Keyan ambaye ameita Shehe Keyan, and it is love. Na inaonekana ni kama birthday fulani hivi, ni vile Alikiba ni msiri mno. Bro Kiba, kama napita kwenye hii page jua hilo mzee, yani wewe dou ni moto sana. Huenda ni birthday party ya mtoto wake, lakini Alikiba hajaonesha hilo, ameonesha tu alama ya love, aka appreciate then akakimbia, na mwisho wa siku watu tukajiongeza kwa njia za comment, akiwemo the Goddess kutokea nchini Tanzania, Rosa underscore Lee has billion. That is my name. Of course, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea hapa ndani ya HBTV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza pia alama kikengele, make sure una tune in hapa ndani ya HBTV. It is 24/7. Habari zinakuja kama mvua. Hakikisha tu umesubscribe, hakikisha umebonyeza pia alama kikengele mara baada ya kusubscribe ili ujipatie habari zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine, na kama hauko sawa isei, nakuombea dua yangu kwa Mwenyezi Mungu aweze kukupa afya njema, uendelee na mapambano kama kawaida. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.